Jina langu naitwa Edith Felician Mwijage, ni mdhibiti mkuu ubora wa shule kanda ya Magharibi. Kanda ya Magharibi ina mikoa mitatu: Tabora, Shinyanga na Simiyu. Ni mmojawapo wa mafunzo haya yanayoendelea katika Chuo cha Ualimu Morogoro yanayohusu timu ya udhibiti ubora ndani ya chuo. Mafunzo haya yamehudhuriwa na wakuu wa vyuo vyote Tanzania bara, wadhibiti wakuu ubora wa shule kanda zote Tanzania bara. Tuna wakufunzi pia kutoka kwenye hivyo vyuo husika, lakini pia tuna wadhibiti ubora kutoka kwenye hizo kanda husika. Malengo makuu ya mafunzo haya ni kutuweka pamoja katika uelewa wa udhibiti ubora hasa ndani ya vyuo vyetu. Na katika muktadha huo, mafunzo haya yameendeshwa katika kwa maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza ni katika ustawi wa wanavyuo, hii ikihusisha usalama pamoja na mazingira kwa ujumla. Lakini pia jambo lingine tumejifunza kuhusu utawala na uongozi katika vyuo vya ualimu. Nini maana ya utawala na uongozi? Nini majukumu ya mtawala na muongoza au kiongozi? Nini anachotakiwa kuangalia katika uwanja mzima katika hiyo simu ya utawala na uongozi katika chuo husika. Lakini pia tumejifunza jinsi ya kufanya tathmini, upimaji na tathmini katika nyanja mbalimbali ndani ya chuo. Na jambo lingine tumeangalia mambo ambayo yanaweza kumwezesha mdhibiti ubora wa chuo wa ndani kufanya kazi yake, nini majukumu yake. Kabla wadhibiti ubora wa shule kutoka nje ya chuo hawajafika chuoni, tumeambiwa au tunatakiwa tuwe tayari sisi tumeshakuwa na jinsi ya kudhibiti ubora ndani ya chuo. Tahusika na tathmini, ufundishaji na ujifunzaji, mahudhurio ya wanafunzi, utunzi wa mitihani iliyo sahihi na inayoendana na malengo yaliyokusudiwa katika mtaala husika. Lakini pia hiyo hiyo timu itasaidia katika kushauri mkuu wa chuo afanye nini, kushauri wizara wafanye nini, kushauri jamii ifanye nini. Haya yote ni kwa muktadha wa kuendeleza ubora wa kiutendaji wa kufikisha malengo yaliyowekwa na wizara. Kwa ujumla, mafunzo haya yamekuwa na tija kwa sababu sasa yametuweka pamoja sisi idara mbili, idara ya mafunzo ya vyuo vya ualimu pamoja na idara ya udhibiti ubora, sote tukiwa chini ya Wizara ya Elimu, ili tuwe na mtizamo chanya kwa manufaa na mafanikio ya mwanachuo. Mimi kama mshiriki, lakini pia na mfuatiliaji kama mdhibiti ubora wa nje, ni matarajio yangu kwamba mafunzo haya sasa tukifika katika vyuo vya ualimu hatuanzi tena kuulizana hiki kiko wapi, hiki kiko wapi, hapa kwa nini mlifanya hivi. Kwa mafunzo haya tayari wale wakufunzi pamoja na wakuu wa vyuo wamepata ufahamu mpana wa kuweza kutekeleza majukumu ya udhibiti ubora ndani ya taasisi zao au ndani ya vyuo vyao.
Asante. Kwa jina naitwa Nicholas Magige, ni mkuu wa chuo cha ualimu Butimba kilichopo katika kanda ya Ziwa. Na ni mmoja kati ya washiriki wa mafunzo haya yanayohusu udhibiti ubora na hasa uimarishaji wa udhibiti ubora wa ndani ya chuo ambayo yanatujengea uwezo wa kujifanyia tathmini kama taasisi, kujua ni wapi tunafanya vizuri, kujua ni wapi pana changamoto, ili tuweze kuwasaidia wakufunzi wenzetu katika utekelezaji mzima wa majukumu yao ya kila siku. Kwa sababu unapojitathmini mwenyewe kabla hata hajaja mtu wa nje kutathmini, unapata fursa ya kujua ni wapi ulipo katika kutekeleza majukumu yako. Kwa hiyo mafunzo haya yamekuwa ya muhimu sana kwetu na kwangu binafsi, kwa sababu mimi pamoja na timu yangu ya udhibiti ubora wa ndani tumeongeza maarifa kuhusiana na nini tunachopaswa kufanya katika kutekeleza majukumu ya udhibiti ubora wa ndani ili mwisho wa siku tuweze kuinua kiwango cha taaluma, kiwango cha taaluma ya ualimu katika vyuo vyetu na tuweze kuandaa walimu ambao ni matarajio ya jamii. Kwa mtumishi kama mimi ambaye ni msimamizi wa shughuli mbalimbali katika chuo, yamenijengea uwezo zaidi wa kuweza kusimamia mfumo wa udhibiti ubora Nini ninachopaswa kufanya kutengeneza mazingira wezeshi kwa ajili ya wadhibiti ubora ili waweze kufanya kazi zao vizuri. Kwa nafasi yangu nina fursa ya kujenga uelewa kwa watumishi wote ili inapofika wakati wa utekelezaji wa majukumu haya asiwepo mtu wa kuona kama labda hiki kinachofanyika kiko nje ya utaratibu, ili kuwapa, na hiyo itawapatia wale wadhibiti ubora wetu wa ndani fursa ya kutekeleza majukumu yao pasipokuwa na vikwazo vingi.
Mimi naitwa Christina Clement Malima, ni mkufunzi kutoka Chuo Cha Ualimu Morogoro, ni mdhibiti ubora wa ndani. Mafunzo haya ya udhibiti ubora wa ndani yamenisaidia kuweza kujua maeneo ambayo natakiwa niyazingatie wakati nafanya udhibiti ubora wa ndani, na vile vile yamenisaidia kuweza kujua namna ya kufanya tathmini ya chuo ili kutoa mrejesho kwa wadau wakiwemo wadhibiti ubora wa nje kuhusiana na maendeleo ya chuo. Pia mafunzo haya yameniwezesha kufahamu namna ya kuweza kufanya tathmini katika eneo la mtaala. Ni mambo gani nitayazingatia wakati nafanya tathmini ya mtaala ambayo sasa yananiwezesha kuweza kufanya udhibiti ubora ndani ya chuo changu. Na mafunzo haya yameweza kutufanya tuweze kuwa na uelewa wa pamoja kwa pamoja, wakuu wa vyuo, wadhibiti ubora wa nje na sisi wadhibiti ubora wa ndani, namna ya kushirikiana na kuweza kufanya kazi ili kuweza kuboresha eneo hili la tathmini ya ubora wa ufundishaji na ujifunzaji vyuoni.